Okay, what's up? Hey, bwana, karibu tena katika YouTube channel yangu. Naitwa Talent bwana. Kama huja subscribe ndio kitu ambacho nakukumbusha kusubscribe. Nipo hapa kwa ajili ya kujibu swali langu la mdau wangu ambalo lilikuwa linasema, sorry, plugin ipi inafaa kwenye beat za reggaeton na dance hall katika melodies na chords. Okay. Now I'm gonna show up ni plugin gani ambayo zinafaa katika hizo zaga ambazo zinaweza kusaidia wewe kutoa beat kali ya reggaeton. Yes, pamoja na dance hall. So hapa tuko na beat ya reggaeton. Na then baada hapo, hii ni reggaeton ya kucheza, kuna zile za kuimba lakini hii ni ya kucheza. Baada hapo tutakwenda kupiga ile ya dance hall. Yes, pia tutakwenda kuangalia ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimetumia huko ndani. Yeah, let's go. Okay, first of all, haya mabiti bana waga nahitaji bass lazima liimbe. So hapa nilikuwa nimetumia Netflix kwenye upande wa bass. So ukitumia bass yoyote lazima hakikishe bass inakuwa kama ina mlio. Kwa mfano kama hapa unaweza kutumia plugin stock ya humo, labda kueleweshe. Yes, vitu kama hivi. Umeona? So, yani lazima hizo bass ziwe zinaimba fulani hivi. Yeah, yani hazui zile bass kama za bongo flavor au zile za afro pop au za zouk, zinakuwa bass fulani ambazo zinakuwa zinakita, lakini kunakuwa kuna bass ndani yake. So, unaweza kutumia bass yote lakini cha kuzingatia nicho hapo. Kitu cha pili, reggaeton ya kama hivyo, percussion zake nini, unaona kama hii. Pia reggaeton unaweza ukachanganya na percussion za dancehall, waga mara nyingi so zinaingiliana. Yeah, kiki lazima hakikishe ina bounce vizuri. Okay, vikopokopo kama hivyo hapo. Yeah. So plugin nyingine muhimu kabisa kabisa ni mute guitar. Yes, hii ni muhimu kweli kweli. Mute guitar ni muhimu sana katika muziki wa reggaeton. Yeba. So unaweza kutumia reggae, unaweza kutumia mute guitar ya Nexus, lakini pia kuna mute guitar ya Kontakt, the most beautiful mute ever. Yes, na pia ni nzuri sana. Kwa hiyo itategemeana kwa muda huo utakuwa unahitaji kutumia mute guitar gani, lakini ngoja nikuonyeshe kidogo hii mute guitar ambayo juzi kati hapa nilikuwa nimetoka kuiweka. Yani kali sana hii hapa, lakini pia ino pia unaweza ukatumia. Let's tusikize kidogo. Sikia beat. Wow! Very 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 nice, you see? Oh, lakini pia so mimi sikupenda kutumia hiyo, lakini unaona bado inakuwa ina glue kwenye beat vizuri, inaleta vibes na vitu kama hivyo hapo, lakini mimi nilikuwa nimependa hii. So the next one are shakers. So shakers ni muhimu pia, lazima utumie. So hapa nilikuwa nimetumia stock plugin. Mara nyingi hizi beat kama reggaeton, dancehall lazima tutumie stock plugin mara nyingi ili kwa ajili ya kupata ile flavor nzuri, unakuwa unachanganya. Lakini kitu kingine cha muhimu ni yale mapong. Haya madude muhimu mwanangu, sikufichi. Haya madude ni muhimu sana, huwezi kukwepa. Muhimu. Haya kuita hivyo. Yaani kwenye reggaeton yanakuwa yanamata sana. So mimi haya nimeyatumia kwenye Nexus. So make sure kama Nexus hauna basi ni check ili tuweze kuwasiliana. Umeona kama hapa nimeandika inaitwa hits, Lakini pia kama unayajua yapo katika plugin nyingine unaweza pia ukayatumia. Umeona eh? So makali na mazuri, lakini yapo katika plugin tofauti tofauti, lakini mimi nilikuwa nimependa kutumia Nexus. So wewe kama pia una Nexus, go and find that there instrumental inaitwa Mafia Hit namba 1. Okay, 808 Mafia Hit namba 1. Ya utapata sound kama hiyo. So hapo ndo ilikuwa instrument zangu ambazo nilikuwa nimetumia, na ukisikiliza katika beat ya kitu cha mwisho ilikuwa ni shakers, hii ni loop, lakini shakers nimetumia shakers ya Marcus. Yeah, nafikiri. Yeah. Yes, kuleta ile swing katika beat. Sometimes producer kwa mbunifu usikae tu kizembe. Yeah. Okay, so twende katika beat ya tuseme katika hiyo ilikuwa ni reggaeton ya kucheza, lakini pia acha tukaangalia katika reggaeton ya kuimba. Then baadaye tutakwenda katika dancehall pia, tutaangalia dancehall mbili za kucheza, tuangalie pia humo ndani tulitumia vitu gani na vitu gani tulikuwa tumezingatia ili kupata hicho ambacho maybe tulikuwa tumekipata. Yes. So don't go nowhere. Wacha tusubiri project ifunguke. Okay, so tusikilize inakwendaje hii, then baada ya hapo tuje tuangalie tulikuwa tumezingatia nini. Gravity, classic reverb, okay. Okay, so mbaya. Tuangalie hapa. So kama vile ambavyo unaona. Okay, kabla tujaendelea tutafanya kitu kimoja hapa. Chap chap. Let's do this. Sababu kuna plugin nilikuwa sijaweka, lakini kwa ni muhimu sana katika hii muziki. Okay, so kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimetumia hapa ilikuwa ni piano. Actually zilikuwa zimekwenda kawaida tu na ambazo unaweza kutumia. Yes. Siku za zamani ndo wewe ukaondoka, wenzangu ukaondoka, ondoka ukaniacha nalia. Asirudi usiondoke. Okay, so hii ni piano ya kawaida na unaweza ukatumia piano yoyote yule as long as utakuwa unajua ni zile basic needs, vitu gani ambavyo vinakuwa vinahitajika, basi unakuwa unasonga mbele. So hii ni piano, nimetumia piano ya Nexus, hii hapa Nexus Grand Piano. Lakini pia kama unao Nexus, search Nexus Grand Piano utakuwa umepata. Lakini kama huna Nexus, wasiliana na mimi utaipata pia. So kitu cha pili ilikuwa ni hii like a flute.
Yeah, so inapofika ile time ya kutengeneza ile reggaeton ya kuimba, ndio waga tunapata zile ma flute kidogo nini ya huzuni, nategemeana. Lakini pia hii flute ipo katika package hii hapa. So make sure hii package unaipata hii inaitwa Wendy na Audio. Anatolia ina vitu kibao, umeona eh. So kama hii hauna, basi vitu kama hivyo utakuwa umekosa. Make sure talent unawasiliana naye uweze kupata zaga kama hizi hapa. Kitu kingine ilikuwa ni hizi mbwembwe mbwembwe fulani hivi, sio za msingi sana, zisikutishe. Yeah, so nilikuwa nimeweka hizo, yani kupata ile, sometimes kuna vitu tunakuwa tunafikiria tu wenyewe kupata ile vibe na nini, kile kitu ambacho unakuwa wa yale mawazo yako, namna ya kuyahamishia sasa katika FL Studio, ndio unakuta unakuwa creative vitu kama hivi hapa. So vingine unakuwa unajiongeza wewe kama producer. Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo ilikuwa imekwenda. Na kitu kingine, hapo kuna kitu sijaweka. Okay. Okay, punguze kidogo. Okay. Kitu kingine ilikuwa ni yes. Yeah. Hizi zinaitwa electrical piano. Yes, zipo katika Omnisphere. So kama Omnisphere hauna, yeah, it's time kuhakikisha kwamba unaipata. Yeah, hii nilikuwa nimetumia hii kupata ile surface, yani ile kuziba sasa ile yale mapengo ya beat yangu, yani hii nikaifanya ikakaa chini kubembeleza, kwa sababu ni nyimbo fulani ambayo inahitaji kusikiliza mtu anaimba nini. Okay, ndio nilitumia hiyo. So hizi electrical piano zipo sehemu nyingi, kwenye Purity, kwenye Kontakt, kwenye Nexus. So inategemeana kwa muda huo wewe kama producer unataka kutumia kitu gani. Yes. Inategemea tu kwa muda huo unataka kutumia kitu gani, basi wewe unaangalia kulingana na sikio yako na feeling yako na tone ambayo unakuwa umelenga kuipata. Okay, kitu kingine ilikuwa ni gitaa, ni gitaa la Kontakt actual. Yeah. Upande wa okay, so ni gitaa zuri, ipo katika package ya Kogi. Yeah, of course ipo katika Kogi. Yeah, I like that guitar. So nilikuwa nimeplani ili lisikike kama live, lakini ndio hivyo. Yeah. Nami nikaa nimefanya kile ambacho nilikuwa nimefanya pia. Okay, so hii nimetumia kama intro. So kiweka na madelay kidogo kupata ladha. Yeah, na stereo kidogo. Okay. So drum nilikuwa nimetumia za hii Latin Urban. So make sure kama Latin Urban unakuwa una, yeah, unaipata, una download, au kama inakusumbua kudownload, make sure talent unawasiliana naye ili uweze kuipata as soon as possible. Na bado kuna mizigo mingi sana inashuka. Nadhani mnaona hapa kuna madude, mabaga na mazaga na wadownloadia wanangu wenyewe. Haya yakitoka yataingia YouTube so muda. Okay. So the next one ni yeah, hii pia ni bass ya humu humu ya super low bass ya Latin Urban.
It's a very good plugin by the way. So hivi hapa tunaweza tukaislap. Yeah, mtuone kama itaslap. Just slap hii. Okay. So hii ndio base yake. Lakini pia kwenye base lazima uwe makini kuzingatia uchaguzi mzuri wa base, drums hizi na nini. Umeona kama hapa. Yaani hizi tayari ni drum kit za reggaeton. Kwa unapokuwa unapanga hamna kitu ambacho kinakuwa kinakusumbua sana. Hivyo yani. Kitu kingine ilikuwa ni yeah. So hii pia ilikuwa ni Kontakt. Hii pia ni nzuri sana hii gitaa, ipo katika package hii ya Wendy Wesnaudio Anatolia. Yes, hii Anatolia nyingine pia iko full, kuna vitu vingi sana. Pia hii nao ilikuwa imetumika hapo katika intro kuhakikisha kwamba tunapata ile ladha ambayo tulikuwa tunaitaka. Yeah, so make sure unakuwa unapata yale magitaa fulani hivi, yani kama ya Kihindi kama ya Kiarabu yani. Yeah. Yo, so kitu kingine, the most important things on this beat ni mute guitar. Sio reggaeton, sio dance hall, sio kitu gani. Mute guitar haitakiwi kukosa katika hii miziki. Haijalishi umetumia mute guitar ya kitu gani, lakini as long as ni mute guitar is okay, kwa sababu plugin nyingi zina mute guitar, Purity, Nexus, Hemisphere, Sweet, whatever. Mute ni nyingi. Kwa hiyo unakuwa unaangalia tu hiyo tone ya mute inaendana na hiyo beat unayopiga. Yeah. So very very important. Na unaweza ukapiga vyovyote vile ambavyo maybe wewe umekuwa unataka kusikia. Sio lazima upige kama mimi. Mimi nakuwa nakupa tu maelekezo ambayo unaweza kuzingatia katika kupiga hiyo beat yako reggaeton au dancehall. Okay, ndio hivyo mzee mwenzangu, unaweza kwa niaba ya watu wengine pia so mnaweza mkajifunza kuangalia namna gani ambavyo mkitaka kupiga beat za reggaeton na dancehall ni vitu gani vya kutofautisha. Yeah, so hii pia ilitumika katika kwa kutafuta hizo rhythm na kitu gani na kitu gani. Yeah. Kwa hiyo nao pia ilipigwa kama mute guitar basi.
Kwa beat yetu kwa haraka haraka ndio ikawa kama hivi. Yo, so okay, baada ya hapo tutakwenda kuangalia namna gani ambapo tunaweza tukapiga beat ya dancehall. Yeah. Okay, vitu gani ambavyo tunaweza tukazingatia katika beat ya dancehall? Box, window, ngeri, social. Po peke yangu nalia. Dancehall. Yeah, hii hapa watu angalie. Tutaangalia dancehall mbili ambazo nilikuwa nimetengeneza kwa haraka haraka, ni vitu gani ambavyo kwa nimezingatia humo ndani. Wewe pia unaweza kuzingatia kama producer, kwa sababu unaweza ukaambiwa upige beat ya dancehall alafu ukatengeneza kitu ambacho kisieleweke kwamba hii ni dancehall au ni zuku. So make sure unakuwa unaelewa kwamba ya hapa kinahitajika hiki, hapa kinahitajika hiki, hapa kinahitajika hiki. Okay, tusikilize hapa. So nilikwambia vitu kama mute guitar ni vitu muhimu sana, kama ambavyo unaiona hapa, tuliiona kule tulipotoka, lakini pia tumekutana nayo tena katika beat ya dance hall. Na ipo hapa na imepigwa very very simple. Watu fute hii. Yeah, so very very simple. Lakini pia katika dancehall unaweza kutumia jazz guitar. Hii ni jazz guitar yenye katika mfumo wa nylon, lakini mimi nilikuwa nimependa hiyo, so nikaa nimetumia hiyo. Yeah, so very simple. Muwe mnaacha kutaka complication nyingi sana katika kupiga vyombo vyenu. Complication nyingi ni sawa sawa na kuharibu beat yako. Yeah, na itakushinda kwenye kufanya mixing. Kwa hiyo jaribu kupiga vitu ambavyo viko simple. Okay, so kitu kingine ilikuwa ni shakers. So shakers unaweza kutumia shakers zozote, tegemea na wewe mwenyewe na sikio lako. Kwa hiyo mimi nakupa tu mwongozo ni kitu gani ambacho unatakiwa uweke na kitu gani usiweke. So mute guitar, jazz guitar unaweza kaweka, lakini angalia jazz guitar unaipigaje, na shakers ni muhimu sana. Yeah. Yeah, so kiki lazima mara nyingi ma dance hall yani kiki unaweza kupiga 4 au unaweza kupiga 2 hiyo. Tum tum yeah tum tum jebedebede zamani debedegede zamani yebedeni zamani gide zamani gide. Okay. So lazima unaweza kutumia vox. Unaweza kutumia vox kama hizo. Hapa kuna hapa palikuwa na bass, lakini bass yangu haipo. So tunaweza tukatumia bass ya kitu chochote hapa, chap chap.
Yeah, so tukatumia bass ya hii. Ipunguza kidogo. So kama ambavyo nilikwambia, haya muhimu sana. Sababu haya pia ndio yanaleta uchangamfu, mabrace, hizi zinaitwa brace. Haya muhimu sana katika muziki ya reggaeton, haya iliyopoa lakini kidogo iliyochangamka ndo sana. Lakini pia katika dancehall haya lazima utumie sana sana. Mfano mimi hili lijie vizuri, sasa nikalikopi kaka mara mbili. Okay. Acha tuipunguze kidogo. Yaani ndio hivyo tu, hamna cha maana hapa. Yaani hapa mziki wangu mimi wote umebeba na shakers. Ukitoa shakers hapa hakuna beat. Sikiza. Tukiweka shakers. So shakers muhimu sana kwa sababu shakers ni bwana zinaleta swing katika beat nini, ile vibe, ile mikunjiko watu nini vibe. Shakers ni muhimu sana. So jaribu kuwa unajaribu kutengeneza shakers katika beat zako sababu zitakuletea vitu vizuri. So kwenye snare hapa nitumia clap. Yeah, so kwa sababu muziki wa dancehall kutumia clap inakuwa vizuri sana. Hata kama ni snare basi natumia zile snare ambazo ni ngumu, zile ambazo zina vibe zimejaa. Tumia visnare vyembamba, hizi beat utaishia kuona imepea tu. Yeah. Okay. So dancehall nyingine twende kwa haraka haraka ya pili. Tuone kama hapa tutaipata, tuelekezane. Naona kama tuelekezane hapa chap chapu tumalize. So hii tuna staili nyingine kidogo ya dancehall hii.
Tuangalie hii chapchapu. So hili hapa ilikuwa imetumika hats. Yes, kuleta swing katika snare zangu. Hii snare ziwe laini. Maana nikitoa, yeah, kuna kuwa kama kuna ugumu hivi. Yeah, so ukiweka hats kidogo kuna kuwa kuna kaladha. Unaona kiki hapa ziko mbili. Ya pili kwa ajili ya kuleta vibe katika beat yangu, yaani kuleta uzito na ujazo fulani hivi. Unaona nikitoa, nikiweka, so kuleta ile low end, yeah. Vitomtom. Sasa hapo kwenye upande wa percussion unajua inategemeana na wewe unataka nini. Yes. Hii ni rim. Hata sikutumia hiyo. So vingoma. Hapa nitumia snare mbili. Na hii clav na konga nyingine. Na snare nyingine. Kwa nitumia snare tatu. So inategemea na wewe unataka kupigaje. Lakini hapa nitumia gitaa kawaida. Yeah, inaitwa Evolution Infinity. So make sure kama huna wasiliane ili iwe ya kwako na wewe pia. Yeah, so kama unavyoona ina make sense, inaleta vibe. Kwa lazima ujue uchaguzi wa gitaa kulingana na mziki ambao unakuwa unapiga kwa wakati huo. Haya ni muhimu kama ambavyo unakumbuka. So lazima uyatumie, lakini mimi hapa siwezi kuyawasha sababu yeah, kwa sababu tunaelekezana. So itakaa pembeni. So unaweza kutumia hizi vox hizo ha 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 ha. Yeah, so unaweza ukatumia, lakini ukajua namna gani ya kupiga. Yeah, so beats zinakuwa zinatofautiana na vibe inatofautiana. So kama nitumia hii pia dun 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 dun. Hizi ni black tea. Yeah, hii nitumia katika Nexus, lakini pia unaweza kutumia hizi zozote zile madi usikilize sound inakuwa inataka nini. Okay. Kitu kingine ilikuwa ni yeah, so hii ndio ambayo imebeba beat hatari. So hii nimetumia katika flex. Yeah, kama unaona flex yangu iko full package. Hii sio flex ya kawaida kama ile ambayo mnaijua nyinyi. Hii bana ina vitu vya ziada kidogo. So make sure kama hauna talent yupo, tuwasiliane ili kusudi uweze kuipata mapema sana. Na hii ilikuwa ni brace. Ya, kama unaisikia. Nikaja nikaiambatanisha na bass chini. Ndio sound hivi. Kwa hiyo sometimes lazima uwe na ubunifu.
Kama unasikia hapo kuna kautamu aka. Yeah, so hivi vitu vingine bana inakuwa ni ubunifu wako producer. Lazima ujue, tafuta vitu vyenye vibe. Unapopiga beat ya vibe, tafuta vitu vyenye vibe. Na unapopiga beat ambayo sio ya vibe, basi jaribu kutafuta vitu ambavyo vinaendana na uhusika wa hiyo beat yako, si ndio? Okay, mimi naitwa Talent. Nakumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. See you next time.